Wa mwanamke katika familia, ajira na uzalishaji kwa jumla ni mkubwa, hivyo ni muhimu kuwatia moyo wanawake na kuwasaidia wanawake ili waweze kufanya majukumu yao ya uzalishaji mali na utunzaji familia kwa ukamilifu. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa jamii, hususan wanaume, tuwatie moyo. Tunaposema hata zile siku tano tumeziweka likizo ya uzazi wa baba. Lengo kwake ni kuwatia moyo na kuwasaidia wanawake waweze kufanya majukumu yao ya uzalishaji na utunzaji familia kwa ukamilifu. Na nimalize kwa kusema ujumbe wa wiki ya unyonyeshaji kwa mwaka 2020 unatukumbusha kuwa jamii tuna wajibu wa kuwawezesha wazazi hususan wanawake waweze kunyonyesha watoto wao maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya mwanzo baada ya kujifungua. Baada ya miezi 6 mtoto anaweza sasa ndipo aweze kupewa vyakula mbadala na maziwa mbadala. Aidha, watoto wanapotimiza miezi 6 waanzishiwe vyakula vya nyongeza vyenye ubora kilishe. Suala la kunyonyesha watoto kwetu sisi sio suala la mchezo mchezo. Tumerudia tena msingi imara wa afya, lishe na maendeleo ya kimwili, kiakili ya mtoto yanajengwa kupitia unyonyeshaji wa maziwa ya mama. Kwa hiyo kwenye hili nataka kuahidi tutaangalia tena kanuni hizi ili kutoa adhabu kali kwa waajiri ambao watakiuka sheria.
Maziwa ya mama yana chembechembe za kinga ambazo zinampa mtoto kinga katika kipindi hicho hadi hapo mtoto anapojenga kinga yake mwenyewe. Na jambo la tatu, linaleta uhusiano mzuri kati ya mama na mtoto na kumfundisha mtoto namna ya kuanza kuhusiana na watu wengine ndani ya jamii. Kwa sababu hizo kuu tatu, ndugu mheshimiwa, ndiyo maana Tanzania na wizara yako kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe inawiwa kuona kwamba jambo hili ni la msingi na ndiyo msingi kabisa mkubwa wa afya bora za Watanzania.